Mwaka 2012, Shirika la Kazi Duniani ILO kupitia kitengo chake cha ujasiriamali cha vijana na kituo cha ujasiriamali cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa pamoja walianzisha kwa mara ya kwanza Wiki ya Ujasiriamali Duniani ambayo ililenga kuhamasisha mamilioni ya vijana wa Kitanzania kuanzisha miradi ya ujasiriamali ikiwa na kauli mbiu ya Amsha Uwezo Wako. Miaka mitatu tangu kuzinduliwa kwa mradi huu, miaka mitatu ya serikali kuingilia kati, miaka mitatu ya asasi zilizo nyingi za uwezeshaji vijana kufundisha ujasiriamali. Umaskini wa kaya na umaskini wa vijana unaongezeka huku vijana wakiendelea kupoteza matumaini. Kwa rasilimali zote hizi za asili pamoja na watu wote wazuri na wenye utayari, vijana wetu wanaendelea kuwa wapeperusha bendera wa dhana ya kupungukiwa katikati ya vingi. Tatizo ni nini?
Airtel inalenga vijana ambao ni wajasiriamali.
Airtel Tanzania imeazimia kutafuta majibu hapo kwa kuwezesha vijana na majibu ya kudumu ya viwango vikubwa vya biashara kufa kwa kuzalisha wajasiriamali wenye mafanikio. Nyenzo inayotumika inajulikana kwa jina la Airtel Fursa, ambapo vijana wanaohangaika, waliokosa fursa wanatambuliwa, kutiwa hamasa kuamini katika mafanikio, kupewa mwamko wa kulenga vya juu zaidi, kuwezeshwa kusimama imara, kufundishwa namna ya kuhimili mazingira magumu na biashara hizo kuwezeshwa kuishi milele. Hii ni Airtel Fursa.
Habari yako? Karibu sana katika kipindi cha Airtel Fursa. Katika kipindi cha leo tumebahatika kutembelea Kisarawe ambapo ni nyumbani kwa mjasiriamali mdogo anayejulikana kwa jina la Mohamed.
Kisarawe ni takriban kilomita 41 kutoka Dar es Salaam kwenda Kisarawe. Kijiji hiki kimebarikiwa na eneo kubwa la kilimo lenye makazi machache yaliyo mbalimbali.
Tumefika nyumbani kwa Mohamed, kijana ambaye tumefanikiwa kumtembelea kwa siku hii ya leo, ambaye ninaamini kwamba ana mengi ya kuongea pamoja na sisi. Karibu sana Mohamed.
Asante.
Mohamed ni nani na anafanya nini?
Mimi nimetokea wilaya ya Mkuranga katika kijiji cha Lupondo. Huko ndipo nilipokuwa naishi na wazazi na ndipo nilipozaliwa. Mara baada ya wazazi kufariki, alitangulia mama, nikawa naishi na baba. Lakini baada ya baba kufariki, nilitoka pale nyumbani kwa baba, kwa wazazi walionizaa, na nilienda kwa walezi.
Akiwa amepoteza wazazi katika umri mdogo, Mohamed aliachwa kuanza safari ngumu pamoja na ndugu zake 7 ya kujilea wenyewe. Mara nyingi walijikuta katika nyumba za ndugu ambao hawakuwa na uwezo wa kumudu kuwapatia mahitaji muhimu ya maisha.
Sasa kama mnashindwa kupata chakula na malazi kama unavyosema, hebu turudi katika upande wa pili ambao kidogo inaweza ikawa inajitahidi, lakini sijui kwa upande wako ilikuwaje kwenye swala la elimu.
Swala la elimu nalo tulipoanzia hapo kiukweli lilikuwa ni gumu. Lilikuwa ni gumu kivipi? Kwa sababu unaamka asubuhi unaenda shule. So kama ukiwa unarudi shule haukipati chakula ambacho kinaweza kikakutosheleza, nafikiri elimu unaweza ukaiona ni ngumu. Hapo ndipo unapokuja ugumu wa swala la elimu. Vile vile katika vitendea kazi shuleni.
Elimu yako ni mpaka darasa la ngapi ama hujawahi kusoma kabisa shuleni?
Elimu yangu ni kidato cha 4.
Wakati uko sekondari mpaka unamaliza form 4, nani ambaye alikusaidia kulipa ada?
Wakati ambapo nipo sekondari, ada aliyekuwa ananilipia ni shemeji yangu na dada yangu. Lakini hata hivyo ada hizo ilikuwa kiasi hiko ambacho alichokuwa ananilipia kilikuwa hakijitoshelezi.
Kwa ada isiyotosha na ukosefu wa vifaa vya shule, Mohamed alianza kujifunza kuwa hakuna kinachokuja kirahisi.
Alilazimika kufanya kazi na kuingiza kipato ili kuweza kujikimu. Kwa mapato yake yaliyotokana na vibarua kama vile kusaidia mafundi, aliweza kujinunulia vitabu.
Naweza nikasema kwamba hivyo kwa maana nyingine kwamba nilikuwa najitegemea kwa kujiendeleza kipindi ambacho nipo shuleni. Nilikuwa najiendeleza kwa staili hiyo.
Nataka uniambie maisha yako baada ya kumaliza form 4.
Kabla matokeo hayajatoka, nilikuwa napenda niende nikajiendeleze na fani yoyote ile kipindi kile ambacho nasubiria matokeo. Ila ilishindikana kufanya hivyo kutokana na kipato cha wazazi. Nikaona haina jinsi, nikakaa nikajiuliza tena, nikaona kwamba swala la kiuchumi ndicho kikwazo kikubwa katika maisha yangu. Sasa kama nimeona swala la kiuchumi ni kikwazo kikubwa katika maisha yangu, basi nikaona kwamba sina budi nikae nianze nipambane na maswala ya kutafuta maisha.
Akiwa na akiba ya hadi shilingi 70,000, Mohamed aliamua kuanza safari yake ya ujasiriamali, biashara yake ya kwanza ikiwa ni kukaanga chips katika kituo kidogo cha biashara Kisarawe. Hapa aligundua kwamba biashara yake ilikuwa haimpeleki haraka vya kutosha kufikia ndoto zake. Kwa hiyo akaamua kubadili biashara na kuingia kwenye kuuza mafuta ya petroli kwenye vidumu, biashara ambayo bado anaifanya hadi leo hii. Wakati akiuza mafuta, akagundua kuwa kufuga kuku ni biashara yenye faida zaidi. Kwa hiyo njiani akaamua kuingiza sehemu ya mapato yake yatokanayo na biashara yake ya mafuta ya petroli kwenda kwenye biashara yake ya kuku.
Sasa hivi baada ya yote akili yako iko katika biashara gani na unataka kufika wapi na biashara zako?
Ni kweli nimepitia sehemu nyingi na nimewekeza wekeza sehemu nyingi nyingi, lakini kwa biashara ambayo nilikuwa nimeitolea jicho ni biashara ya kuku, kuku wa kienyeji. Kwa sababu naona nikiendeleza kufuga kuku wa kienyeji na nikiwafuga kisasa, nitawazalisha, amini nitakuza uchumi wangu kwa kiasi kikubwa sana tofauti na biashara zingine.
Hapo unapopaona ndio sehemu ambayo Mohamed analaza vifaranga vyake, na madumu unayoyaona ndio sehemu ambayo Mohamed anahifadhi mafuta yake kwa ajili ya biashara yake ya kila siku.
Yaani biashara ya Mudi imetusaidia kama hivi tukiwa na shida, tunauza kuku wanatusaidia, au watoto wakiwa wanaenda shuleni labda tunadaiwa ada, tunauza kuku wanatusaidia na shida zingine ndogo ndogo.
Napenda nije kuwa na maendeleo makubwa, ikiwezekana niwe na kampuni zangu kabisa za kufugia kuku na nipate masoko ya kutosha, niuze kuku katika masupermarket, katika mahoteli, niwe yani kwa ufupi na kampuni yangu ya kuku wa kienyeji.
Hapo hapo kwenye swala la kuku ambao umeanzisha sasa hivi kuuza, unauza kuku wakiwa wazima au kuku wakiwa wamechinjwa? Na katika kuuza unauzia wapi? Hapa hapa mtaani au kuna masoko binafsi ambayo unawapelekea?
Kiukweli katika soko la kuku mpaka hapa, hiyo ni changamoto kwangu kwamba sina soko la kuku wa kienyeji. So huwaga nauza tu, watu wakitokea kwa wahitaji mmoja mmoja, huwaga nauzaga kuku mmoja mmoja. Kwa hiyo nayo inaniletea shida sana katika ukusanyaji wa pesa. Kwa sababu unapomuuza leo kuku mmoja, ikatokea siku tatu ama siku wiki ama mwezi mbele ukamuuza kuku mwingine. Kwa hiyo ile pesa kuikusanya mpaka kufikia yale malengo ambayo unahitaji inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo nikipata soko la pamoja ama nikipata ama nikiwa na kampuni kubwa, kampuni yangu imesajiliwa, inajulikana kiserikali, itanisaidia.
Na changamoto zingine?
Changamoto zingine ni issue ya usafiri. Kwamba inafahamika unapofuga, unahitaji upate usafiri wa kwenda kununulia labda vyakula. So inani kosti kiasi kikubwa cha pesa kukodi aidha pikipiki au gari kuniletea vyakula vya kuku. Kwa hiyo ningepata usafiri wa kwangu binafsi, Nafikiri ingenirahisishia sana katika issue ya ufugaji wangu. Na changamoto nyingine ni elimu. Nahitaji ama katika plani zangu ndo kama hivi nilivyosema kwamba nahitaji kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ni mfanyabiashara ambao kwanza niwe na makampuni yangu, niwe na masoko ya kutosha. So vitu kama hivi ukitaka uviendeleze vizuri ni lazima upate elimu ya biashara. Nahitaji kufuga kuku, nipate elimu ya ufugaji.
Kwa mtazamaji ambaye anatazama muda na wakati kama huu, nafikiri ulikuwa pamoja nasi kuanzia tulipokuwa tumeanza mahojiano haya pamoja na Mohamed, ambaye ni kijana aliyeanza kuchakirika kuanzia akiwa shuleni kutokana na majukumu mbalimbali ambayo amekumbana nayo akiwa kama mwanafunzi. Leo hii Mohamed ana ndoto ambazo anataka kuzifikia, na ndoto hizi bado anaamini atazifikia. Je, Airtel Fursa ina lipi la kufanya kwa ajili ya maisha ya Mohamed na ndoto zake? Tuzidi kuwa pamoja. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Mwanzo kabisa wakati namtambulisha Mohamed, nilimfananisha na kijana yoyote wa Kitanzania ambaye anakumbana na changamoto mbalimbali katika maisha yake ya kawaida binafsi, kila siku, katika familia yake na hata katika biashara yake. Wewe umekuwa shuhuda katika hilo. Nisiongee mengi. Airtel Fursa ina washauri wake. Hebu tuwasikilize wana jambo gani ambalo wataliongelea kuhusiana na historia ya Mohamed au kuhusiana na Mohamed.
Kwa upande mmoja nimesikitika na kwa upande mwingine amenifurahisha sana. Nimesikitika kwa sababu amepoteza wazazi wake, kwa hiyo ikabidi aanze yeye mwenyewe kujishughulikia, ingawa alikuwa anapata msaada wa familia na shemeji. Kilichonifurahisha sana ni kwamba zile fikara za ujasiriamali zilianza mapema sana. Wakati anamaliza kidato cha nne alikuwa amefanya biashara tofauti tofauti, shughuli tofauti tofauti ambazo iliweza kumsaidia kuongezea kipato chake aweze kulipia masomo yake. Nasikitika kwa upande mmoja kwamba hakuweza kuendelea zaidi mpaka chuo kikuu, lakini alifikia pale alipofikia. Sasa kitu kingine ambacho kimenifurahisha, ujasiriamali wake umetokana na kujifunza kutokana na changamoto alizozipata. Yaani changamoto moja ikamwelekeza kufanya kitu kingine na kujifunza. Na katika fundisho hilo moja ambalo nimeliona ambalo litamsaidia baadaye ni kutaka kujua pale maeneo alipo kuna changamoto gani kwa jamii anayoishi nayo, na yeye akatafuta mbinu za kuwasaidia na kupata kipato chake. Ndio maana mimi nafikiri akaanza kuuza mafuta petroli. Lakini wakati akifanya hiyo shughuli akasema, kwa nini sijaribu kitu kingine? Akaanza kufungua biashara nyingine, ile ya kuku. Sasa mtu anayefikiria kupanua wigo wa ujasiriamali wake na biashara zake pia inasaidia, kwa inaonyesha ana mawazo na fikira za kuwa mjasiriamali mzuri wa kujiendeleza. Kwa hiyo akisaidiwa katika hizo shughuli itasaidiwa sana.
Nilipenda lakini pia kusikitishwa pale ambako alisema sasa nilivyokuwa nasubiri matokeo ya kidato cha nne, Nikawa najaribu kupanga maisha yangu, na napenda kwamba kwa napenda kupanga maisha tangu zamani, tangu alipokuwa kijana, alipokuwa mdogo, bado ni kijana. Lakini kwa sasa nikaona kwenye changamoto zetu sisi, cha msingi zaidi ni uchumi. Kwa hiyo angependa, anasema, kujiendeleza kwenye fani yoyote ile. Na si ajabu nini ninavyoona kwa bidii yake angeweza kufanya vizuri. Na najua kwa hivyo anavyotaka kufanya mafunzo ya biashara na ufugaji atafanya vizuri. Anaonyesha kabisa ana nia na ana urahisi na wepesi wa kujifunza. Lakini kilichonisikitisha ni kwamba kijana analazimika kuacha elimu. Fursa alikuwa nayo, maana anasema shemeji na dadangu walinisaidia. Kwa hiyo walimsaidia wao kwa sehemu alikuwa anafanya kusaidia mafundi, wanampa hela fulani hivi ndio ananunua madaftari na kadhalika. Kwa hiyo kuendeleza masomo yake angeweza hivyo hivyo kwa shida, lakini angeweza. Lakini akaona hapa kati ya changamoto tulizokuwa nazo mimi nilikuwa nayo na familia yangu ni uchumi. Akaona sasa sitaki kuendelea kustruggle na elimu wakati tunashindwa kupata hata cha kila siku. Maana mwenyewe alisema, hebu niambie, mtu unashindwa kula siku nzima huko shule, haujala, unaendeleaje na masomo, unafika nyumbani hakuna chakula. Kwa hiyo imenisikitisha na inatuambia sisi na kutuwajibisha sisi ambao jamii kama hizi, vijana kama wanatuzunguka, lazima tufanye kitu, kwa sababu hata yeye ameanza biashara na ni mfano wa kuigwa sasa na biashara zake, lakini hata yeye anakiri, ye mwenyewe anasema, ninajua mimi kufanya kitu cha maana kweli inabidi nirudi shule. Lakini pia kuna umuhimu kama yeye ameona nimefika hapa, lakini kwa nakotaka kuenda ninapwaya, ninahitaji kitu cha ziada. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa yeyote ambaye anatusikiliza na anaangalia hii programu na anafuatilia hawa vijana, kujua kwamba kama una fursa ya elimu usiichezee. Yaani mafanikio yako yanaendana na kiwango cha elimu yako.
Anaonekana kijana kwa kweli ambaye inawezekana ni msikivu, ndio maana akaweza kukaa na ndugu wengine, lakini pia ni kijana ambaye tumemuona kwamba ana malengo yake ya baadaye, anatamani awe na kampuni, ana ndoto. Tunapenda vijana wengi wawe na ndoto, haijalishi kwamba sasa hivi uko katika hatua gani ya kimaisha, lakini kuwa na ndoto na mipango thabiti inasaidia sana katika vijana wetu na jamii kwa ujumla kututoa katika nafasi moja kwenda nyingine. Inawezekana serikali yetu na jamii yetu isingependa kuona mafuta ya petroli yanauzwa katika mtindo ule ambao tumeuona, lakini yeye ameona kwamba atafanya nini, maisha yenyewe ndio yale, hakuna kipato, uchumi uko duni. Kwa hiyo akaona achukue hatua ya kuuza mafuta ya petroli kama sehemu mojawapo ya kuanzia maisha ya ujasiriamali. Lakini pia akatoka pale amepiga hatua kubwa sana, kaenda katika biashara nzuri sana ya ufugaji wa kuku. Natamani sana vijana wengi labda kesho na kesho kutwa wangeweza kufanya au kuchukua hatua kama za kijana Mohamed, kwa sababu ameenda katika biashara ambayo inakubalika katika jamii, lakini pia biashara yake tunaamini kwamba ina fursa mbalimbali nyingi sana, kwa sababu ni kitoweo, lakini ni biashara ambayo inakuwa saa nyingine ni adimu kuweza kupata kuku wa kienyeji. Hata mayai yake tunafahamu kwamba bei yake ni kubwa. Pamoja na yeye kufanya hivyo, Mohamed bado anakumbana na changamoto ambazo zipo katika biashara yake. Amesema masoko anauza mmoja mmoja, na familia yake pia tumuona inaangalia biashara hiyo hiyo kwamba watoto wasipopata hela ya kwenda shule anauzwa kuku. Familia siku ikiyumba, wanapomwangalia katika kumtunza wanauza kuku. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba inawezekana ile biashara yake ya kuku ikawa inaendeleza maisha ya ile familia anayoishi. Lakini tukimtumia kijana kama Mohamed ni fursa kubwa sana kwa vijana wengine na jamii inayomzunguka, kwamba vijana au jamii inayomzunguka wanaweza kujifunza nini kwa Mohamed? Inawezekana yeye akawa hata ni kivutio au kichocheo kikubwa sana cha vijana wengi kujiingiza katika biashara kama hiyo.
Bado tuko na Airtel Fursa kwa Jumamosi ya leo, na mjasiriamali wetu, iwapo ndio unaungana na televisheni yako, anajulikana kwa jina la Mohamed ambaye anatokea Kisarawe. Washauri wetu kama mlivyowasikia, wametoa ushauri wao na kutathmini historia nzima ya kibiashara pamoja na ya kimaisha ya Mohamed ambaye ndiye mjasiriamali wetu kwa siku ya leo. Airtel, kazi ni kwao. Hebu tuwe washuhuda baada ya hapa, kitu gani kitafuata kwa Mohamed?
Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Airtel Fursa imeanzishwa kwa ajili ya kumsaidia kijana wa Kitanzania kufikia ndoto zake kwa hali na kwa mali vile vile. Vipindi viwili vitatu vilivyopita, Airtel ilibadilisha maisha ya Watanzania ambao ni wajasiriamali. Nazungumzia wasichana ambao walikuwa wamejiwezesha kwa mpango wao, lakini hawakuweza kufikia ndoto zao. Airtel ikaingilia kati, ikawainua, na mwendo au safari ya kuelekea katika mafanikio yao bado inaendelea. Na leo hii Airtel Fursa imepiga hatua moja mbele zaidi. Inaenda kumshika mkono Mohamed, lakini sijui itamshika mkono kwa staili gani ambayo nataka wewe uwe shuhuda. Twende pamoja.
Nguvu, uvumilivu, kutokata tamaa na maono kwa mtu yoyote ni jambo la msingi katika kuyafikia mafanikio. Baada ya changamoto zote ambazo Mohamed alikumbana nazo, kutokana na ujasiri uliofungamana na uzoefu, hakukata tamaa, na kama mtu anayeweza kubadili fikra hasi za vijana wengi juu ya maisha, Airtel ilibidi imshike mkono kuelekea kwenye nchi ya ndoto zake ambapo alikuwa akiota na kutamani kuwepo.
Safari hii kupitia Airtel Fursa tumekutana na kijana Mohamed Kigumi. Anafanya shughuli za ufugaji lakini na biashara nyingine ndogo ndogo. Biashara ambayo yeye anaiangalia zaidi ni ile ya ufugaji. Anaongezea hizi ndogo ndogo kwa sababu ana majukumu mengi na ile ya ufugaji bado ni ndogo. Lakini akipatiwa fursa akaweza kuikuza ile biashara ya ufugaji. Kile ndo kitu ambacho Mohamed anapenda kukifanya. Ametugusa kupitia Airtel Fursa kwa sababu moja. Mohamed anapenda kujitofautisha. Anapenda kujitofautisha katika njia ambayo itamuonyesha biashara yake kuwa na utofauti, utofauti wa kimaendeleo, tofauti chanya. Kwa sababu yeye anataka afanye akuze biashara yake ya ufugaji, atengenezee kabisa kampuni. Huo ndo muono wake. Wakati anakuja kusema mimi ningependa kuingia kwenye Airtel Fursa, alituonyesha kwamba anataka kutengeneza kampuni kwa ajili ya biashara hii ya ufugaji. Lakini pia anataka kufanya kwa njia ambayo ni halali na salama. Kwa maana ya kwamba biashara hizi nyingine anazofanya ndio zinamuingizia kipato, ndio ni ndogo, lakini pia anazitambua hatari zake. Kwa hiyo yeye anataka afikie mahali ambapo ataweza kuacha hizi biashara na ataweza kulenga ile biashara yake ya ufugaji. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana malengo sana na ni kijana ambaye ana muono fulani wa ile biashara yake kwamba ataifanya katika njia ambayo atafungua kampuni, ataajiri vijana wengine hivyo. Kwa hiyo sisi tunamwangalia huyu kijana tunasema kwa kweli ni kijana ambaye ana uthubutu, ni kijana ambaye akiwezeshwa atafika mbali sana. Lakini kama ukimsaidia Mohamed akasaidia vijana wengine 10, 20, 100, umebadilisha jamii nzima. Kwa hiyo tunapenda leo tushikane mkono na Mohamed, tutembee kuelekea safari yake ya mafanikio, kwa sababu tunaamini kule mbele Mohamed atabadilisha maisha ya vijana wenzie wengi sana.
Kama Waswahili wasemavyo, mali bila daftari hupotea bila habari. Sisi kama Airtel tunajua hili na ndio sababu ya kuhakikisha kuwa Mohamed anapata mafunzo ya biashara ili kuendeleza stadi zake kama kijana mjasiriamali.
Ameshapata semina kwa ajili ya kukuza biashara yake na kuiendesha vile anavyotaka yeye, kwamba atachukua hatua gani ili aweze kuiandikisha, Atachukua hatua gani ili aweze kuiwekea akaunti ya benki, atafanyaje ili aweze kuitangaza na aweze kuikuza, na atawekaje mahesabu yake. Hayo yote tumeshampatia kupitia Airtel Fursa.
Nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru Airtel kwa msaada wao waliotoa, na waomba waendelee kuwa na moyo huu huu, kwani watawasaidia vijana wengi wasichoke. Vijana wengi leo wapo mtaani hawajui kipi cha kufanya, lakini wanapoanzisha semina kama hizi kuna vijana wengi ambao wanakuwa wamejifunza vitu fulani. Kwa hiyo nawaomba Airtel waendelee kuwa na moyo huu.
Lakini je, mafunzo pekee yanaweza kumsaidia kijana mjasiriamali pasipo kuongeza uwezo wake? Airtel ilitoa jibu na kutoa msukumo uliohitajika kwa biashara ya Mohamed.
Mbele zaidi sasa hivi sasa tunampatia sehemu nzuri ambayo ataweza kufanya biashara yake na kufuga wale kuku na kuwakuza na kutengeneza mifumo mingine ambayo itamuingizia hela kupitia ufugaji ule. Lakini pia tunaenda naye mbele zaidi kwa sababu tutamfuatilia kwa kipindi cha mwaka mzima kuona Mohamed sasa ameruka, anapaa.
Wakati ukawadia wa Airtel kutimiza ahadi yake kwa Mohamed baada ya kusafiri kwa umbali mrefu hadi pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam na kufikia Kisarawe, ambayo ndio makazi ya kijana wetu mjasiriamali.
Habari yako Mohamed?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hongera sana.
Asante.
Mafunzo natumai yameenda vizuri.
Ameenda vizuri.
Mimi naitwa Hawa, nimetokea Airtel Tanzania ambao tunaendesha mradi wa Airtel Fursa kwa ajili ya kuwezesha vijana. Na imani umeshausikia mradi huu na hata mafunzo uliotoka kuyapata sasa hivi yanatokana na Airtel Fursa.
Sawa sawa.
Lakini tofauti na mafunzo hayo, tunapenda kukuwezesha zaidi ili biashara yako sasa yale mafunzo uweze kuyatumia ndani ya biashara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tumeona ile kwamba wewe ni kijana ambaye tukikuwezesha utafika mbali sana. Kwa hiyo tofauti na mafunzo hayo, wakati ulipokuwa kwenye mafunzo, sisi tulikuja huku tukaonana na jamii yako, tukaongea nao, tukajichanganya nao, tukaelewana nao na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukasema tufanye mawili matatu kwa ajili ya Mohamed. Kwa hiyo kukuwezesha huko, tunakukabidhi banda hili hapa jipya kabisa, na ndani yake lina kuku wa kukutosha kabisa wa kienyeji kwa ajili ya wewe kuweza kuendeleza biashara yako. Hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo banda hili liko banda na lina kuku wapatao 200 kwa ajili yako ili uweze kukuza biashara hii na uweze kusaidia jamii yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunafurahi sana Mudi na tunakupongeza sana.
Nami nafurahi, nami nawashukuru sana.
Kwa hiyo ili tupate kuliona zaidi, mi naona tungeenda ndani kidogo. Kwa hiyo Mohamed, kama tulivyotangulia kusema kwamba vijana wajasiriamali kama wewe ndio chachu ya maendeleo ya nchi hii.
Naam. Ni kweli.
Tulitiwa moyo sana pale ambapo wewe ulisema ungependa kufanya ujasiriamali ambao unachochea mambo mazuri kwenye jamii yako.
Ni kweli.
Ukasema kuku wa kienyeji unataka hiyo biashara kwa sababu ni wazuri kiafya na unataka kujenga huo utamaduni, kwa hiyo unataka kutengeneza supply iwepo kwa ajili ya jamii yako waweze kuwa wakitaka kuku wa kienyeji wanapatikana kiurahisi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tulivyoliona hilo tukasema huyu kijana ameona mbali, anataka kutengeneza biashara ambayo sio tu inamletea faida, lakini ina faida kubwa zaidi kwa jamii yake.
Sawa. Bali kwa jamii nzima. Sawa sawa.
Kwa hiyo hongera sana, sisi tumekuzawadia banda hili na kuku hawa, na tutapenda kuja kukutembelea zaidi na zaidi, tuone maendeleo yako.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante.
Kila la heri.
Nimeshukuru sana au kufurahi sana kuhusu msaada huu waliompatia Airtel Fursa Mudi, kwa sababu Mudi ni mfanyabiashara wa kuku. Alianza mtaji mdogo dogo sana, ni kijana ambaye anajishughulisha sana, yaani mpaka sasa hivi amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa mpaka amepata hata msaada huu. Nimefurahi sana nikiwa jirani yake na nimeona mfano mkubwa, hata mimi mwenyewe natamani na mimi niwe kama yeye siku moja.
Vijana tuache kuwa tusiwe walimbukeni wa teknolojia, tufanye kazi.
Tusiye tukawa mtu unaacha kazi unaanza kufanya vitu ambavyo sivyo. Kwani mtu amini kwanza biashara zako sio mpaka sahitaji mtaji mkubwa, labda useme labda uwe na milioni au na shilingi ngapi. Ni kiasi kidogo. Tunafikiri mimi nimeelezea sana pale kwamba nilianza na shilingi 70,000, lakini leo hii nikajikuta niko mbali mpaka Airtel wamenikuta. Napenda kuwashukuru Airtel, nami nasema kwamba msaada nimeupokea kwa mikono miwili na nitaendelea kuufanyia kazi kuweza kujiimarisha kiuchumi.
Airtel Fursa imemuwezesha. Leo ni Mohamed, kesho inaweza kuwa wewe. Huu ni wito kwa vijana wote Tanzania. Msiiachie fursa hii ikawapita.
Asante. Asante, inatosha, inatosha kwa sasa hivi, sawa eh? Inatosha. Inatosha, unaweza tu ndani ukachukua wakusanya na Haya basi, habari ndio hiyo kama unavyoona katika Airtel Fursa kwa siku hii ya leo. Napenda nikwambie ya kwamba wewe ambao unanitazama sasa hivi, niko Kiluvya na sehemu ambayo nimesimama ni katika banda la Airtel Fursa ambalo ndilo tulilomjengea Mohamed kutoka hapa hapa Kiluvya. Nikukumbushe kwamba Mohamed ni kijana ambaye tulikuwa naye katika siku hii ya leo, ambaye yeye alituandikia kuhusiana na changamoto zake, kuhusiana na biashara yake, na vile vile alituandikia kuhusiana na ndoto ambayo angependa aifikie. Nikukumbushe, iwapo wewe ni kijana ambaye ni Mtanzania, una miaka 18 mpaka 24, usisahau kutuma maombi yako au usisahau kutuma barua yako ambayo unaambatanisha kuhusiana na maisha yako, unaambatanisha kuhusiana na changamoto zako na vile vile kuhusiana na biashara yako kama vile Mohamed alivyofanya. Na baada ya hapo tutasoma, tutakufikia, ila tumia mawasiliano unayoyaona mbele ya televisheni yako, ututumie nasi tutakufikia mpaka ulipo. Na kwa siku ya leo nikushukuru tu, asante sana. Naitwa Irene Paul. Tuonane tena Jumamosi ijayo hapa hapa ITV saa 1 kamili usiku. Wakati yote hayo yanaendelea, acha sisi tuendelee kushika kuku.